Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, changamoto kwenye huu mradi ni hali ya hewa. Huyu mkandarasi alisaini mkataba, alitakiwa aanze kazi mwezi Februari, lakini mwishoni mwa Februari tukakutana na changamoto ya mvua ambazo zimenyesha mpaka mwezi Mei, na bado tulipofika mwezi Mei tukamtaka mkandarasi arudi site ili tukimbizane kwenda mwisho wa mwaka. Hata hivyo tumefeli kwa sababu hata hiyo kazi tuliyofanya utaona kuna mipasuko. Hii mipasuko ni kwa sababu ya kulazimisha kufanya kazi kipindi hicho ambacho moisture inaonekana iko juu sana. Kwa hiyo hili tabaka la ambayo inaonekana lina crack ni lazima tulirekebishe kabla hatujaenda kwenye hatua inayofuata. Lakini hata hivyo mkandarasi mwezi huu Mei atarudi. Baada ya kurekebisha kazi hii, tutakuwa na matabaka mawili mengine ambayo yatakuwa na kuchanganya changarawe na simenti kabla hatujaweka tabaka la mwisho la lami. Lakini pia tutajenga mifereji kwa sababu ni lazima tuelekeze maji sehemu ya kuelekea. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hitimisho, tunapenda kutoa shukrani zetu za kipekee kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kuwa tunapata fedha kwa ajili ya kuendelea kuimarisha barabara na miundombinu yake kwenye wilaya yetu ya Kisarawe. Kimsingi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi huu unatakiwa uishe tarehe 4 mwezi wa 8. Lakini kutokana na hiyo changamoto ya mvua tunaamini kwamba mkandarasi ata deserve kuongezewa muda takribani mwezi mmoja na nusu, miezi miwili. Kwa hiyo ninaamini mpaka kufika mwezi wa 10, na kwa sababu sasa baada ya kipindi hichi hatuamini kama kutakuwa na mvua tena, mpaka kufika mwezi wa 10 huu mradi utakuwa umeisha.
Sasa manager angalau angekuwepo site.
Mkandarasi yuko site, hata ili tabaka tumelifanya wiki mbili zilizopita, lakini baada ya kuona hii hali tukamsimamisha kwanza kuona changamoto ni nini. Vipimo vya udongo viko sawa. Changamoto iliyoko hata kipindi tulipokuwa tunapima hili tabaka ilikuwa inatuonyesha moisture ilikuwa juu sana. By then tulikuwa tumeshafanya, lakini mashine ya vipimo vya udongo ilikuwa vinaonyesha moisture iko juu. Kwa hiyo changamoto pekee kwenye hili tabaka, na sio maeneo yote, ni hapa tulipo unaishia pale, alafu kuna kule chini kuna hali hii. Kwa hiyo tukasema kwamba kwanza asiendelee na, kwa sababu ilikuwa nafikiri wiki iliyopita kabla ya ile mvua kubwa ilionyesha hapa katikati ambayo haikuwa imetarajiwa, ilikuwa aendelee na hiyo hatua. Lakini baada ya ile mvua kunyesha na baada ya kama siku 5 tukamonita, ndo tukaja tukakutana na kesi ya namna hii, tukamwambia kwanza asubiri tuone changamoto ni nini. Lakini changamoto hii tumeifuatilia, tumegundua shida iko kwenye moisture, kwamba kipindi tulichokuwa tunafanya ni baada ya tu ya mvua kukatika, na by then hatukutumia maji mengine kutoka vyanzo vingine, tulichanganya udongo vile vile ulivyo. Kwa hiyo moisture iliyokuwepo ilikuwa juu sana. Kwa hiyo kwa sasa, kwa sababu hali imeshuka, mkandarasi yupo, atarudi atarekebisha hii, afu ndo aendelee na hatua inayofuata.
Na hii mitaro anajenga kwa, anaweka mawe au anajenga?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, changamoto tulionayo huku mawe yanapatikana mbali sana. Kwa hiyo mitaro yetu huwa tunajenga kwa zege.
Sasa ungeona hapa nimeshaanza kuchimba.
Kwa utaratibu wa lami huwezi kujenga mifereji kabla hujamaliza matabaka.
Na kwa mpaka maliza matabaka.
Mpaka matabaka yale yaishe, kwa sababu matabaka yale yana involve kushindilia. Kwa hiyo ukiwa umeanza kujenga mifereji maana yake utadisturb ile mifereji.
Tuje lini tutamkuta site?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndani ya wiki mbili huyu mkandarasi atakuwa site. Lakini no, mkuu wa wilaya, labda niseme kitu kimoja. Huyu mkandarasi yuko sawa?
Hatuoni vifaa meneja.
Yaani Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ilivyo kwanza ni kueleza kitu kimoja. Nature ya miradi yetu, hakuna mkandarasi ambaye anaweza akakaa na mitambo wakati wote wa mradi. Mitambo ile ni expensive na wakandarasi wengi hawaoni mitambo. Ile mitambo wana kodi. Kwa hiyo unapotaka greda linaletwa greda, anafanya greda anarudisha. Anapotaka excavator inakuja excavator, inafanya excavator inarudi. Na wanakodi hapo tuna nini hapa Vingunguti.
Sasa anze wiki hii.
Naomba azungumze mwenyewe kwa sababu yupo hapa, mwakilishi wake huyu hapa.
Yuko wapi? Basi unataka tajiri bwana, wewe mwakilishi tena.
Ndio mwenye power. Ndio.
Serikali iko hapo, usinichukulie poa bwana.
Sikuchukulii poa mko.
Huyu bwana itakiwa mkandarasi awepo hapa kwamba DC anakuja tusikie kauli yake. Sasa wewe umekuja mwakilishi kwenye pesa napo unamsainia.
Labda mkuu wa wilaya nitakuwa nimemtambulisha vibaya.
Umesema mwakilishi. Tulitaka aliyesaini mkataba awepo hapa.
Kwenye contract kuna director, lakini director yule hawezi kufuatilia miradi yote. Wale wanakuwa na mtu anayepewa power of attorney, na huyo ndio ambaye anasaini huo mkataba. Kwa hiyo huyu bwana kumuita mwakilishi nimekosea sana. Huyu ndio amepewa power of attorney. Sawa?
Haya bwana, wewe unaleta lini mitambo hapa?
Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama alivyosema manager, changamoto ile inavyojonyekeza.
Hiyo tuachane nayo, wewe jibu swali langu. Mitambo unaleta lini?
Mitambo sasa hivi tume raise certificate ya malipo, ndo bado tunasubirishia malipo, maana tulikuwa na kazi hii hapa na kazi nyingine ya emergency kule, zote bado hatujalipwa.
Hivi hapa itakiwa lipo kiasi asilimia ngapi?
Hapa huyu bwana hapa tuliandaa certificate ya milioni 93, lakini ana kazi nyingine. Akiwa hapa tukapata hela ya dharura. Kuna kule Matumbini kulikuwa na makorongo makubwa ambayo wakati wa mvua yamekuwa yakiwasumbua watu. Kwa hiyo naye ikabidi tumpe hiyo kazi. Sasa ile ya kule, kazi ya kule amefanya amemaliza. Huku nacho amefanya kwa kiasi hichi. Huku anatudai milioni 93. Kule anatudai milioni 149.
Hapa ipo haipo? Yeah, hapa.
Hela of course sisi tumepeleka hela makao makuu. Kwa utaratibu ni kwamba sisi tukiandika certificate tunapeleka makao makuu, makao makuu ndo wanaleta hela ili walipe. Sasa bado hawajaleta.
Michakato inakuwa mingi bwana. Tumpe certificate, fuatilia apewe pesa yake. Bwana, Jumapili leta hapa mitambo. Sawa, wakati bwana endelea na mchakato. Sawa.
Sawa mheshimiwa.
Mfuatilie Cheilani. Ili tuendelee na spidi tumalize hizi barabara hizi, tunatakiwa tuzimalize mapema ili tuwe na kitu cha kuambia wananchi. Tukichelewa hapa mwezi wa 10 mvua inaanza. Mvua ikianza tena tunakaa miezi mitatu mingine minne. Na huku mna msimu miaka kwa mwaka miaka nani msimu kwa mwaka mna misimu mara mbili.
Misimu miwili.
Kwa hiyo sasa hivi kuanzia hii Julai mpaka kwanza hiyo mpaka nani Oktoba ni mbali. Sisi tunataka hapa tunakuongeza mwezi mmoja. Septemba hapa sisi tunafunga barabara hii. Jengeni, si mnatumia hata majenereta mnaweka taa. Kwa sababu ili tuwai mapema, mmalize mapema mpewe kazi nyingine. Mkisuasua hivi hampewi kazi. Meneja amesema sababu ya mvua. Tumeelewa na mimi nimeiona. Na hali ya Kisarawe naielewa. Lakini sasa lete mitambo hapa. Ukidai serikali hamna shida, serikali ina hela, tumepitisha bajeti jana juzi tu. Kwa hiyo sasa hivi pesa ziko kwenye process. Lete vifaa tuone ili na sisi tutie nguvu pesa ije. Tusichelewe, wiki mbili ni nyingi manager. Leta hapa, kama unatenda nyingine acha, njoo hapa weke. Na mimi sasa hivi nafanya tathmini. Nani amepewa tenda namaliza ndani ya muda, nani anachelewa. Kwa kushirikiana na halmashauri na taasisi zetu, mkandarasi ambaye anachelewa hapati kazi hapa. Sasa na wewe ni kijana mdogo utaharibikiwa mapema. Na mimi nikikomaa hapa namwambia na jirani, bwana msimpe. Sasa usije ukasema DC mnoko. Tujitahidi kila mtu afanye kazi kwa wakati wake. Mesha pia hiyo milioni 60, leteni kazi iende. Diwani yuko hapa anatakiwa aanze kuambia wananchi tunataka tusome ilani 2025. Bwana tumetekeleza hili hapa. Kwa hiyo nakuomba sana, lete mitambo Jumapili, wewe fuatilia pesa kesho na mimi nitasaidia kupush. Twende na wakati. Nakuomba sana. Sawa bwana? Lete hapa tufanye. Sisi Jumanne mimi nitapita hapa kuangalia. Japo inaweza kuwa ni changamoto na nini, lakini jitahidi ulete mitambo ili wiki ijayo uanze process. Tunaona mawingu mawingu haya yanaweza kabadilika hapa. Na sisi huku ni watu tumebarikiwa kuwa na mvua. Sawa jamani, si inawezekana manager?
Of course sasa mimi niseme ukiniambia inaweza ikanyesha, pressure inapanda.
Kwa sababu yani kazi ya lami mvua kidogo inawarudisha nyuma.
Sasa hivi haipo mvua.
Sasa usiombee Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Siombei mvua. Siombei.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia huko Kimani tuna mradi mwingine tena. Nimeambiwa kuna watu wa Kimani hapa. Tuna mradi mmoja umechelewa. Umechelewa sio kwa sababu zetu, ni taratibu. Fedha tunaidhinishiwa kwa wakati mmoja, lakini fedha haziji kwa wakati mmoja. Ni lazima hizi kazi huo unazipa, nyingine ianze, nyingine baadaye. Sasa tulipofika kwenye hatua ya kuanza kazi hiyo, tumekutana changamoto ya kupata wakandarasi wazuri kwa wakati. Mchakato ule ulianza mapema, lakini tulipata wakandarasi wababaishaji, kuwachuja wale wakandarasi ilichukua muda mrefu. Kwa hiyo cha kwanza niombe wenzetu wa Kimani wawe wavumilivu, lakini ule mradi upo kwa sasa, mkandarasi amesha saini mkataba, ndani ya wiki mbili hizi atakuja kuanza huo mradi. Kwa hiyo tunaomba muwe mawakala wazuri huko Kimani.
Hizi wiki mbili tuachane nazo. Mtu akisha sign contract pap within 3 days 4 anaenda site. Tubadilishe utaratibu, wiki mbili, wiki mbili, wiki mbili. Na nyie maafisa watendaji wa kata mnatakiwa mnatoa ripoti kila wakati, mmepewa dhamana hiyo, na nyie bado vijana wenzangu, na Mheshimiwa Rais ameleta pesa, muwe wakali kupitia miradi. Yaani kabla sisi hatujafika nyie mmesha ripoti. Mtu ambaye hajaleta hajamaliza mradi wake ndani ya muda, sisi na sisi wao wanatuchaji. Na sisi tuanze kuwachaji, si ndio? Una utaratibu. Akichelewa kukamaliza bila sababu za msingi, Tunawachaji na sisi tutakuwa wakali kweli.
Lazima uwachaji.
Na mtu ambaye meneja na kuomba unafanya kazi nzuri, lakini mtu ambaye anaenda nje ya utaratibu hapana. Ndio maana Kisarawe tunachelewa. Sasa hivi tunataka tuone hapa timbili timbili. Mimi nilijua huku nakuja naona mamitambo manini. Sasa huyo nani bwana, lete mitambo hapa kabisa. Sasa hivi tunaenda kujenga kilomita ngapi? 400, 900 za zege za changarawe. Haya, sasa mimi niombe na mwenyekiti wetu karibu sana wa chama, huyu ndo mwenye dhamana ya usimamizi wa ilani. Alikuwa na vikao akatuambia DC tangulia nakuja. Niombe sana manager, wewe ndo mwenye dhamana ya hao makandarasi. Tukisha saini mkataba isipite wiki mbili. Yaani anasaini, mwambie bwana, wakati anafanya process vifaa viko site. Tuendelee na hii sasa hivi kwa muda mfupi ambao mvua haijanyesha. Haya, tufanye kazi kweli kweli. Kweli. Na mimi naomba Jumapili nitakuja kuangalia hapa vifaa vije wakati mchakato wa pesa unaendelea. Na kila aliyesaini mkataba sasa hivi tunaanza mwaka wa bajeti. Kazi ziende. Huyu bwana itafikia simu ataniuliza DC ulikuja hapa kusomea haya mambo yakoje? Atanipiga kitanzi chama. Umeelewa? Na wananchi hawaelewi mambo ya mchakato, hawaelewi. Mwananchi anataka ambiwe barabara hili hapa na maji. Umeelewa? Ndio maana tulivyosema leo tunakuja hapa, mwenyekiti kakimbia, diwani kakimbia. Unafanya kazi nzuri, changamoto ni nyingi, lakini kila mwenye mkandarasi kwenye wilaya ya Kisarawe ambao nipo amalize mradi ndani ya muda wake. Kama tumemlipa sisi hataki tumdai, yani yeye aje atuforce, ndio ni mwangalie mchukue mradi wenu. Tukifanya hivyo tutaenda vizuri. Naombeni sana tujitahidi mradi yote iishe ndani ya muda. Ni hilo tu. Mwenyekiti, una lolote labda?
Mimi nikushukuru Mheshimiwa DC kwanza kwa kazi nzuri ambayo unaoifanya, lakini vile vile niendelee kusisitiza kwa sababu ilani inatakiwa itekelezeke, na bahati mbaya hakuna excuse kwenye jambo hili. Mvua imesimama, manake spidi ya mkandarasi tunaihitaji kwa sababu barabara hii kwetu ni kiungo muhimu sana. Mkataba upo, serikali italipa, na sisi tunaamini aliyepewa kazi manake uwezo anao, aendelee kufanya kazi, spidi ipatikane, kwa sababu tumepata kipindi cha jua, tufanye kazi kabla ya mvua hazijaanza kunyesha. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi nikushukuru sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Hii ni ziara ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Petro Magoti akikagua miradi mbalimbali ambayo ipo kwenye wilaya hii ambayo inapatikana kwenye mkoa wa Pwani, ambapo kimsingi amekuja kukagua barabara hii ya Jafo ambayo ipo ni mradi ambao ni Barabara yenye urefu wa mita 500 ambayo itajengwa kwa kiwango cha lami. Alikuwa akizungumza hapa na mkandarasi pamoja na meneja kuhakikisha usimamizi wa barabara hii na ujenzi wa barabara hii unaenda kwa wakati. Amekuwa mkali kidogo kwenye maelezo yake kuhusiana na muda wa kutamatisha ujenzi wa barabara hii, ambapo kimsingi ametoa muda mpaka mwezi wa 9 barabara hii iwe imekamilika, na ameeleza kwamba wiki ijayo atarudi hapa kuja kuangalia utekelezaji ama mwendelezo wa ujenzi wa barabara hii. Hii ni Global TV, wacha tuambatane na mkuu wa wilaya huyu Mheshimiwa Petro Magoti kwenye miradi ambayo ipo kwenye wilaya hii ya Kisarawe. Nikwambie tu ya kwamba hii ni miongoni mwa wilaya 8 ambazo zinapatikana kwenye mkoa wa Pwani. Wilaya hii ambayo ina ukubwa wa kilomita 5036 hivi, square mita za mraba 1900 na zaidi, ambapo kimsingi niko na Hashim, tupo hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kinaendelea kwenye wilaya hii ya Kisarawe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.